Majina yangu ya ukweli ni Nahimana Jumapili, then jina la kazi ambalo watu wanafahamia Chingi Chafu Mbaya. Da. Huwaga tabia yangu mimi sinaga mambo ya kusema uongo. Yaani hapa nimevaa bei ya kawaida tu. Usishangae hata siku moja tukameet kule pale soko mjinga kule. Nachagua chagua pale nini. Sababu mimi siangaliagi cha kuvaa bei kubwa au ndogo. Mimi navaa tu ili mradi nipendeze. Oh, kitu ambacho sijapata ni kama unavyoona wasanii wengine wa nchi tofauti wameshakuwa na maendeleo, kutembelea kwenye gari, kuwa na nyumba, vitu kama hivyo. Kuhusu kutegemea kwa wapi, siwezi nikapangilia cause kila kitu kinapangwa na Allah. Labda napendelea kazi zangu ziwe international, zipendwe na watu wengi tofauti, vitu kama hivyo, ili tuone matunda mbele huko. Oh, sidhani kama nakosa chochote kile cause appearance niko nayo, kuigiza najua. So in short ni kwamba nimejieneza. Sijawahi kutumia na namuomba Allah nikinge kwa chiki. Oh, aibu nimeshapata nakumbuka ni kwamba tabia yangu mimi huwaga napenda kuongea na headset au kutembea na headset masikioni nasikia muziki. So aibu inamaanisha kwamba after nikutana na mtu ananiambia kwamba eti oh sijui nimekuita ukajikausha, huwaga nahuzunika na napata aibu sana kuna labda ananifikiria kivingine. Msanii wa kike sidhani kabisa, hamna hata mmoja. Wa kwanza najiamini mimi, wa pili najiamini mimi, wa tatu namwamini Sadi Negative ambaye ni mtu wangu wa karibu sana, wa nne Mathematiki, hamna mwingine. Au wasanii waimbaji wa muziki wa kwanza mdogo wangu, mtu wangu wa karibu sana DJ Pro, wa pili Black Africano, hamna wengine. Milioni nzima nikipewa, kazi ya kwanza nitakaa na mama yangu chini nimegulie kipande, then zinazobaki nikae na wanangu tushauriane kitu gani cha maana tunaweza tukafanya kuhusu hizo pesa. Maana mimi huwaga napenda sana ushirikiano. Msanii wa kiume ninayemtamani wa kwanza ni Chingi Chafu Mbaya, na wa pili ni huyo Chingi Chafu Mbaya. Miaka ijayo nategemea kuwa kama mimi mwenyewe. Wa pili kuwa kama Sadi Negative. Swali la kwanza, aibu ipi imeshawahi kukukuta? Swali la pili, msanii gani wa kike ambao unaweza ukatoka naye hapa Burundi? Niliwahi kuoa ilikuwa 2011, then nikaishi na mwanamke mwaka mmoja na nusu nika. Ushauri ambao naweza nikawapa wasanii wenzangu wa Burundi ni kwamba tujitume katika kufanya kazi zetu ili tuangalie kama inshallah tutafika mbele ya safari penye ambapo wengine wameshafika. Okay. Anyway, nachoweza kumalizia ni kwamba asanteni sana Platform Show kwa uhitaji huu ambao mmeniitisha na kunihoji maswali kama hayo. Nimeyapenda sana. Mungu azidi kuwabariki.